بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya ad-durus al-manhajiyya tuendelea kusoma risala usulu ad-da'wah as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام ابن برجس رحمه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulianza kusoma msingi wa kwanza katika misingi aliyoitaja Sheikh rahimahullah, الاهتمام والعناية بطلب العلم الشرعي والتفقه في الدين. Msingi wa kuwa na ihtimamu na inaya kushughulikia jambo la kutafuta ilmu ya kisheria na kuifahamu dini ya Allah Azza wa Jalla. Jana tulisoma sehemu katika maelezo ya Sheikh rahimahullah akiwa aueleza msingi huu, tukasema kuwa biidhnillahi ta'ala tutaendeleza polepole kilichobakia katika maelezo ya Sheikh rahimahullah katika msingi huu mpaka pale tutakapojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, tufikia wa mimma yanbaghi an yu'lam, katika yale ambayo yapasa kufahamika na kujulikana, anna talab alilmi qisman, kutafuta ilmu kumegawanyika vigawanyo viwili. Fardun ala kulli ahadin wa fardu kifayatin. Kuna ilmu ambayo ni faradhi juu ya kila Muislamu, maana Muislamu asipoitafuta ilmu kama hii basi atakuwa ni mwenye kupata dhambi. Na kuna ilmu ambayo ni fardh kifaya, maana baadhi wakiitafuta ilmu hiyo itawatosheleza wengine, na ikiwa wataacha wote basi watapata dhambi wote kwa kuacha jambo hilo. Ama al-awwal, kizungumza kigawanyo cha kwanza, fardhun ala kulli ahadin, ilmu ambayo ni faradhi juu ya kila Muislamu. Fahuwa alladhi yaqulu fihi Shaykh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah kama fi al-usul al-thalatha. Ni ile ilmu ambayo aieleza Sheikh al-Islam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah katika risala yake al-usul al-thalatha, i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail, kuwa ni wajib juu yetu sisi kujifunza masail manne, masala manne. Al-ula, suala la kwanza, al-ilmu, ni ilmu, wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Nao ni kumtambua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuifahamu dini ya Uislamu kwa dalili. Haya ni mambo ambayo ni ya wajibu kwa Muislamu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kile unachokifanya katika ibada ukifahamu kwa dalili. Kwa mfano, mtu afanya ibada ya swala, ile ibada ya swala anaoifanya basi afahamu dalili. Kwa nini waswali? Kwa sababu Allah ameniwajibishia swala, dalili wa aqimu salata wa atu zakat. Taib, hiyo swala yako unaoiswali iwe ni swala uliyoisoma kwa dalili, si swala ambayo umeona watu wakiswali na wewe waswali. Na wengi katika watu wako katika namna hiyo, wengi katika watu waswali, lakini lao kama utauliza hii swala unaoiswali ushawahi kukaa chini kuisoma? Bado. Wengi katika watu wako namna hiyo, na hili ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa kwa Muislamu kufanya ibada ambayo hajaisoma, bali yatakikana ni wajibu juu yake aisome ile ibada ili aitekeleze kwa ilmu na kwa ufahamu sahihi. Na hili ndilo wanalolifanya Ahlus Sunna na SALAFI ndio wanachokifanya, kuwafundisha watu ibada ambazo wazifanya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafundisha watu ibada zao. Na nenda kaangalie wewe katika walinganizi leo, ni walinganizi wepi ambao hukaa chini wakawafundisha watu ibada zao namna ya kuzifanya, kisha kuwa na insaf na uadilifu katika hili. Ni nani ambao wafundisha swala kama alivyoswali Mtume sallam, ukafundishwa swala yako? Ikiwa ni ibada ya zaka, ukafundishwa namna gani sheria imeelekeza katika ibada ya zaka. Na kabla hapo tauhid, ukafundishwa tauhid ukaifahamu. Ibada ya hija ukafundishwa namna ya kuitekeleza mwanzo mpaka mwisho. Ibada ya somo kadhalika, na mengineo mbalimbali katika mambo muhimu ya Waislamu kuyafahamu yafundishwa. Alhamdulillah. وقد بين الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه ما يجب على المسلم أن يتعلمه. الإمام أحمد رحمه الله تعالى ameweka wazi na kubainisha yale ambayo ni wajib kwa Muislamu kujifunza. Faqala yajibu an yatluba min al-ilmi ma yaqumu bihi dinuhu, ni wajib atafute katika ilmu kiasi ambacho dini yake itasimama, kiasi ambacho dini yake itasimama. Faqila lahu mithlu ayi shay'in, akaulizwa kama mfano wa nini? Qala alladhi la yas'ahu jahluhu, yale ambayo yani hana ukunjufu wa kutoyajua. Salatuhu wa siyamuhu wa nahwu dhalika, swala yake, funga yake na mfano wake. Tizama hii mifano aliyopiga Imam Ahmad ya kufahamisha wewe kuwa kila ibada ambayo yamhusu Muislamu ni wajib juu yake kuisoma na kuielewa kabla hajaitekeleza. Bimaana, kwa mfano mtu ni maskini, hana uwezo, huyu haambiwi kuwa ni wajib juu yako kuisoma nini zaka, lakini akiisoma ni bora. Lakini ikiwa mtu ana uwezo wa kutoa zaka, huyu tayari ishakuwa wajibu juu yake kufanya nini? Kuisoma zaka, ajue namna ya kuitoa. Fikiri imeeleweka kwa namna hiyo. Kwa mfano ibada ya swala ni wajibu kwa kila Muislamu kuswali. Hapa itakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu kuisoma swala na kuifahamu swala yake, yatakana aitekeleze vipi, wa hakadha. فالذي يجب على الإنسان أن يعمل به كأصول الإيمان وشرائع الإسلام وما يجب اجتنابه من المحرمات وما يباح وما يحتاج إليه في المعاملات ونحو ذلك يجب أن يكون الإنسان عالما به. Yale ambayo ni wajib kwa mtu kuyatendea kazi kama misingi ya iman na sheria ya hii dini ya Uislamu, na yale ambayo ni wajib kuyaepuka katika mambo ya haramu kama vile ushirikina, kama vile riba, kama vile kwa mfano Miamala ya haramu na yuko katika biashara, wama yubahu, na yale ambayo ni mubah kwake yeye kuyafanya, na yale anayoyahitajia katika miamalat, katika biashara zake, katika mambo aina mbalimbali anayotangamana nao na watu. Haya yote ni wajibu kwa mtu kuwa mjuzi nayo. Haya, tuangalie ni wangapi katika sisi tunaopata dhambi kwa kutoyajua yale ambayo ni wajibu juu yetu kuyajua. Hebu pima ni Waislamu wangapi ambao wamekaa watafuta elimu ya sheria ya kumfahamu Mola wao na kuifahamu dini yao. Wangapi? Isi leo huu umma wahitaji sana kufundishwa ilmu. Manake wengi katika watu wako mbali na ilmu. Na huu ndio ukweli mchungu ambao uko katika mujtamaa wetu. Leo watu wahitaji sana kusomeshwa elimu, wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala, wampokeshe katika ibada na wamfahamu mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengi katika watu leo waweza kutaja hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi, akasimama aipinga tu kwa sababu lile jambo halijui, halifahamu, basi atapinga tu. Na haya yako sana sana. Sasa watu wahitaji kuelimishwa. Kuna mangapi katika mambo ambayo ni sunna zinazopendekezwa leo hatuwezi kuzifanya kwa sababu kuna watu wengi hawazifahamu. Nitawapa mfano wa haraka haraka. Wengi katika Waislamu, tupende tukatae, hawajui kuwa yajuzu Muislamu kuswali ikiwa viatu vyake ni safi, kwa kuwa amevaa viatu, yajuzu kuswali na viatu. Mfahamu? Bali ni sunna kuswali huku mtu amevaa viatu. Lakini mshaona katika misikiti, maanake wasema haya tabikisheni kama kweli, kwa sababu ya mjinga kama wewe ndio hatuwezi kutabikisha. Fahamu? Kwa sababu ya mtu anayefanya istihza na mambo kama haya, ndio maana hatuwezi kufuata, hatuwezi kufanya. So jambo mustahab, si wajibu. Kwa hivyo lawachwa kwa kuepuka fitna ya watu kama hawa ambao hawataki kusoma. Sasa tizama kwa mfano, inaweza kutokea watu waswali uwanjani, mtu akasema leo mimi natabikisha sunna, akivaa viatu kuswali, atatokea mtu ubavuni mwake, swala gani na viatu? Ona, swala gani mtu aswali na viatu? Tayib, pale pale ambe la, imethubutu sunna kwa mtume, lakini hivi mvichafu, lazima alete kitu. Leo Idi bwana, mmevaa vyangu vipya. Kwa mfano Idi mtu amvaa mpya, akaingia ndani ya gari yake akaja paka pale, pia aondoe ile dhana yule bwana kwa suntembea, pamoja na kuwa tusema kule kutembea si ati kwa vinajisika, tuseme kwa akili yake ndogo, umwambie hivyo, nimeingia ndani ya gari nimeshuka, hadhi angalie vipya, fasayunghidhuna ilayka ru'usahum, hivyo hivyo akubali tu yeye. Subhanallah, ikiwa watu wamefikia daraja kama hii ya kutoifahamu dini yao. Na hili karibuni hapa tu, nakumbuka hii sahihi, hili janga limekuja, kulifariki mtu na watu waswalia uwanjani pale. Kuna ikhwa wakawa watakuswali na viatu, mzee mmoja ameshikilia yetu, mtu mzima maskini, angalia waswali na viatu, kama viatu vyake si safi. Sasa mimi nikwambia nini kama wewe wajua mpaka viatu vyake sijui ulivichungulia kule chini ukaviona, mimi najuaje ma viatu vyake? Na mimi ndio nilikuwa naswalisha, nakumbuka siku hiyo nikamwambia angalia bwana, mimi siwezi kumuingilia mtu bwana, viatu vyake yeye waona safi, mwache, utamkataza kuswali, na ni uwanjani, si msikitini hapa ndani, yuko uwanjani. Vipi wamkataza kuswali na viatu na Mtume salama answali, lakini vyake si safi? Sasa tunkuweka wewe prefect wa kuangalia watu viatu vyao ni visafi ama si visafi? Mbona tutaka kujipeleka katika ujinga wa kiasi hiki? Sasa ukishaelezewa pia kuwa Mtume wa sallama hili jambo amelifanya, bali amesema sallu fi ni'alikum khalifu alyahud, sallu fi ni'alikum, na yeye Mtume sallama ameswali kwa viatu. Mimi natoa mfano mmoja tu, lakini iko 1000 Ambao ukifanya watu watashangaa. Na minna hakika haya maneno wakiyasikia mahizbi wengine na makhurafi wengine watafanya istihza. Mpya hiyo, si mpya. Isijui tu nyinyi mwasoma vitabu gani. Nafikiri nyinyi mwasomeni mabadiul fiqhiyya tu. Ndio shida iliyoko. Ukitaka kuswali swala kwambia taqulu nawaitu an usalli fardha salati. Haya yote muyatoa wapi jamani? Ya bid'a ndio mwayasisitiza kuwa kama mbele yako, na ya sunna mwayakataa. Kwa umma wahitaji watu kufundishwa mambo ambayo ni ya misingi kama haya hayaeleweki kwa wengi katika watu. Sasa watu walikuwa wajishughulishe na huu msingi sana, na alhamdulillah Allah yajim khair ahli sunna, hili jambo lajulikana tu. Leo tizama mfano mwingine ambao mara nyingi hutoa, kuingia makaburini mtu kuvua viatu pia imekuwa nkituko. Na wallahi hata ukamwambia mimi namjua mmoja khurafi asema nitaka hadithi, mashaallah, hadithi hii hapa, aidhi hadithi, mwisho asema nitaka hadithi ya Kiarabu. Kwani hii lugha gani hii? Kijapani kama Kichina undetewa wewe? Nafikiri haelewi maana ni alim. Yani mtu ili mradi apinge tu kitu ambacho hana ilmu nacho. Bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi, mtu ambaye jambo hana ilmu nalo alipinga tu, alikadhibisha. Kwa kuna kazi kubwa, watu hawajui elimu za misingi katika dini ya Uislamu, elimu za misingi. Kuna nchi nyingine haya mambo yafahamika. Kwa mfano, akaenda mtu kule akirudi, unaona bwana, Wasuudi watembea ndani ya haram na viatu. Sasa kama wewe hujui, siulize. Ili pia utaona fanya tashnia ile. Watu wakaenda kusafisha Al-Kaaba wakapanda juu ya Al-Kaaba. Wewe uliona wale vile waovu wale wampanda juu ya Al-Kaaba. Ya jamaa, ikiwa watu katika daraja hii ya elimu, basi kuna kazi kubwa sana. Watu wahitaji kusomeshwa ilmu, waifahamu dini yao. Lakini mambo ya kijinga kijinga yakifanyika, mashallah, mimi nashangaa, sijui watu wako vipi, wako haraka kama haya mambo ya kukusanya kondoa sasa na kufanya ushirikina huu albadiri, kusoma albadiri na nini. Hebu angalia vile watu wameshajiisha hili jambo. Wewe wasikia wewe wakizungumza kuwa ni makosa ama khurafi makhurafi. Na hawa wenzetu huku pengine pia kimya, hata wasemi kitu. Lakini masalafi yakizungumza kidogo tujifanya wao hawa hivi na hivi. Mbona haya mwanyamazia ya shirki? Kufaru Quraish walikuwa wakipatwa na matatizo wale kule nyuma, faidha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wamuomba Allah peke yake, wamtakasia Allah dua. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, Allah akiwaokoa wamshirikisha. Hawa hili janga limewakolea ndo wazidi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, wataka ilmu watu hawana elimu, haijawafikia elimu ya tauhidi kuifahamu. Leo waweza kumwona mtu ukisomesha kitabu cha kwanza cha tauhid, cha pili, basi kila siku jamaa tauhid, kwa sababu hizi tunaziona leo watu hawajafahamu bado, hawajafahamu kuwa wanakwenda kukifanya ni shirki ambayo haisamehewi mtu akifanayo, waliyadhu billah. Qala rahimahullah, au kizungumza utomaliza, twende mbele hapa. Wasualu ahli alilmi min alilm, kule kuwauliza wanawavyuoni pia ni katika ilmu. Faman saala ahla alilmi faqad istanara lidinihi wa fa'ala ma yajibu alayhi, mwenye kuwauliza wanawavyuoni basi huyo ametafuta nuru katika dini yake, atembea chini ya nuru, haendi kwenye giza, na amefanya kile ambacho ni wajibu wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bilbayinati waz-zubur. Kwa Allah akatuamrisha turudi kwa wanawavyuoni.
Fasalu ahla dhikri, wenye ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu warudi kwao waulize. فهذا هو طلب العلم الذي هو فريضة على كل أحد. Kwa leo tuzungumzia hii ilmu ambayo ni faradhi juu ya kila Muislamu kuitafuta ni hii. Ama thani, ama tukienda katika upande wa pili ambao ni ilmu ya fardh kifai, wacha hiyo tuje tuizungumzie kesho insha Allah taala, Allah akitupa uhai na uzima biidhnillah, tuzungumzia upande wa pili, ilmu ambao ni fardh kifai. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟